Baada ya mwezi 29, tarehe 31 mdogo wangu alichukuliwa na mapolisi, tena ni kijijini Arusha. Walimchukua yule mtoto na kiume, mtoto wa miaka 14. Wamemchukua, wamekaa naye tarehe 31, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, baada ya kina babu kuzunguka na kuhangaika kutupigia sisi watu wa huku mjini simu, mtoto anarudishwa tarehe 4. Amerudishwa tarehe 4, ana hali mbaya. Hivi nye sijui, lakini mtoto alikuwa na hali mbaya sana. Yaani ni inaonekana tena nini, inaonekana ni kwamba walimtoa huko wakaja wakamshusha pale walipokuwa wamemchukua, wakamwangusha hapo wakaondoka. Alikuwa na makovu ya kupigwa, sijui ni mijeledi wanatumia, sijui ni waya, sijui ni kitu gani, sijui ni manati wanatumia kupiga watu. Mtu amevimba mwili vibaya sana. Hiyo yale ya juu yote tuliyaona yalikuwa yanatumiza, ila alipofikia sehemu ya kutuambia siwezi kukaa, tulicount huyu mtoto amelawitiwa. Na kweli babu kumwangalia, babu alianza kulia kwa sababu mtoto amefanyiwa kitu kibaya sana. Tumekaa na yule mtoto, juzi amejinyonga. Alisema anaenda shambani kutafuta yale masago ya kuwekea ng'ombe walalie chini yale. Kule Arusha tunafanyaga hivyo, masago yale majani yale makavu makavu. Aliaga anaenda kuchukua masago, hakurudi. Inafika saa 12 watu barabarani ndo wanakuja nyumbani wanapiga mayowe. Kuna nini? Bibi anaambiwa twendeni shambani, mtoto yule tunamwona kama ananing'inia kwenye mti. Kufika kule ni yeye kweli amejinyonga, ameamua kujinyonga mdogo wangu. Yaani sijui, lakini yani.
Tutawaondoa tu kwa gharama yoyote. Na hivi mnavyoona wanatetemeka, wanahangaika, ni kwa sababu wameshajua mwisho wao umeshafika. Yaani mwisho wao umeshafika, na mwisho wao ni Disemba tarehe 9. Tutahakikisha tunawaondoa wote. Sisi sio wapumbavu. Tanzania ni nchi ya kwetu sote. Tanzania Mungu ametubariki sote. Hakuna mwenye hati miliki ya taifa la Tanzania. Huyo mshenzi sijui Abduli, huyu ili jitu hili Lisamuya, sio Kikwete, sio Rostam Aziz, sio mpumbavu yoyote. Hili taifa ni la kwetu sote. Waasisi wa taifa hili walipambana, ni la kwetu sote, ni la kwetu sote. Na sisi kama vijana tumeamua kuchukua jukumu la kulilinda. Au upuuzi wanaoendelea nao na kufikiria kwamba sisi ni wajinga au sijui sisi ni nini, sisi tunachohitaji kinajulikana. Tunahitaji haki kwenye taifa letu, tunahitaji demokrasia huru, tunahitaji kusikilizwa, tunahitaji katiba mpya, tunahitaji rasilimali za nchi yetu ambazo Mungu ametubariki ziweze kunufaisha Watanzania wote bila kujali, yani bila kujali status yao ya aina yoyote ile. Hicho ndo tunachokihitaji na hatutarudi nyuma, tutahakikisha tunakipigania mpaka tunakipata. Hatutaogopa mtutu, hatutaogopa vitisho vya aina yoyote. Huyu chura kiziwi anaenda kusikia. Mimi nawaambia vijana wenzangu, atasikia tu. Yes, anasema ni chura kiziwi, lazima atasikia. Yaani tunampiga kote kote, tutakupiga kiroho, tutakupiga kimwili, yani tunakukung'uta kila sehemu. Na hili ndugu zangu, naomba niwakumbushe vijana wenzangu, najua mambo mengi wachangiaji wengine wamepita, na mimi naomba kusisitiza huyu mtu tumpige kiroho kabisa.
Amen, amen, amen. Naongezea hapo amen.
Yaani huyu hayuko kwenye ile hali ya yani huyu sio hawa sio binadamu. CCM sio watu. Tuache kabisa pia tunavyokaa tunajiandaa na mapambano yetu, tukae tukitambua kwamba hatupambani na watu, tunapambana na majitu ambayo yametoka kama ni kuzimu, kama ni kokote yalikotoka. Kwao na sisi tunajiandaa kivyote vyote. Tunavyojiandaa kimwili, tunapoenda Disemba 9, tusisahau na tukumbushane kujiandaa kiroho pia. Yaani Mungu sisi ndio tunayemtegemea. Kwa hiyo tutawapiga kiroho kwa Waislamu ndugu wenzangu, kwa Wakristo wenzangu, na naomba ninukuu haya kwenye kitabu kinacho kwa Wakristo wenzangu, kwenye kitabu kinaitwa Zaburi ile sura ya 72 mstari wa 12 mpaka 14.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba atamkomboa mhitaji aliyapo na mtu anayeonewa. Sisi huyu Mungu ndiye tunayemlilia kwa upande wa kiroho, atatukomboa. Lakini kwa ndugu zangu Waislamu, nyinyi pia katika kitabu kitukufu kabisa cha Qurani ile sura ya Surat Hud ile 11 115 inasema kabisa pia ya kwamba Mungu hawezi kuacha wale wanaopigania haki. Kwa hiyo nimesema hayo ni kukunukuu hivyo vitabu viwili vitakatifu. Ndugu zangu, Mungu yuko upande wetu, haijalishi wewe ni Mkristo, haijalishi wewe ni Muislamu. Hapa sisi tunachojitambulisha kwetu wote, ID yetu ni kwamba sisi ni Watanzania tunaopenda haki, Sisi ni Watanzania ambao hatuwezi kukubali kunyamazishwa, kuona maovu yanaendelea. Hawa wapumbavu wameshatuonea sana, wameonea sana kabla hata hatujazaliwa, wamenyanyasa wazazi wetu. Tumekuwa kwenye familia maskini, kwenye taifa ambalo ni tajiri sana, ndugu zangu. Unaona, tumekuwa kwenye taifa ambalo basi wamewaonea wazazi wetu. Hawa watu hawachoki na hawawezi kuacha mpaka tuwaondoe. Taifa letu ni taifa zuri, Mungu ametubariki, tuna kila aina ya rasilimali, tuna watu wazuri. Ninyi wenyewe mnaona leo hii kijana ambaye anaonekana ana akili, ambaye anaonekana ana maono na taifa letu, anakuwa ni adui mkubwa wa wao wapumbavu. Kwa hatuwezi kukubali, sisi tuko wengi sana kuliko wao. Tanzania vijana ni wengi katika watu milioni zaidi ya 70, vijana tuko wengi. Kwa ndugu zangu, naomba niwatie moyo, naomba niwakumbushe ya kwamba hatuko peke yetu. Mungu yuko pamoja nasi upande wa kiroho, na sisi wenyewe tuko pamoja kama vijana, tumeamua kuungana kimwili. Kwa hiyo tunapigana nao kote kote. Wao wafanye upumbavu, walete distraction topics za kipumbavu, wao watajua wenyewe. Na kama alivyotangulia kusema mzungumzaji mwingine, moja kati ya kitaalamu, moja kati ya vitu ambavyo hawa wanasiasa wapumbavu kama hawa CCM wanatumia katika kuhakikisha kwamba wanaondoa watu wenye dhamira fulani ambao ni njema, ni kuleta kitu kinaitwa distraction topics. Vitu kama hotuba ya kishenzi ambao amefanya huyu muuaji, unaona, hizo ni distraction na hatutakiwi kabisa kufall kwenye huo mtego. Vitu kama matamasha mnaona ya kipumbavi yanaandaliwa sijui na nini, ni namna tu wanajua mioyoni mwao kabisa kwamba wanataka watu distract. Lakini vijana wenzangu, tusikubali aina yoyote ya distraction. Hawa watu tumeshawaona, hawa watu tumeshawajua nia yao ni ipi, lakini sisi kwa sababu tunamtumaini Mungu, nawaambieni tunakwenda kushinda. Yaani hiyo tunakwenda kushinda ndugu zangu. Tarehe 9 Disemba tutoke, tuzidi kuelimishana, tuzidi kutiana moyo, tuzidi kujiandaa kwa kila namna ambao hata wazungumzaji wengine wamesema, tuhakikisha kwamba tunatoka, tutiane moyo, tunatoka na tutashinda. Tunaposali, tunapoenda kumwomba Mungu, tuombeane sote kwa pamoja. Unapoenda kumwomba Mungu, jiombee wewe, ombea vijana wengine wote wanaopenda haki, wanaopambania haki, watu wengine wote, kina Kanuruvazi, kina Sama na wengine wote, wako wengi sana ambao wanapambania haki, ambao tunapambania haki ya taifa letu. Kwa hiyo tukumbukane katika kuomba kama ambavyo tunakumbukana katika kukumbushana mambo muhimu wakati tunajiandaa kuelekea Disemba 9. Ndugu zangu, Tanzania ni ya kwetu sote. Tusiangalie urefu wa pua, tupambanieni nchi yetu. Kama hatutafaidi hayo matunda sisi, vizazi vinavyokuja, vijana wenzetu wanaokuja huko mbeleni wakute nchi ambayo inajali haki za binadamu, nchi ambayo rasilimali zake zinanufaisha kila Mtanzania, haijalishi chama, haijalishi chochote, as long as mtu amezaliwa kwenye ardhi ya Tanzania. Hatukuzaliwa Tanzania kwa bahati mbaya, ndugu zangu. Mungu ana makusudi yake kwenye taifa letu, na sisi ndio watu wa kulipigania. Wakati tunaendelea pia kuomba support hata ya watu wengine walioko nje, najua sauti za watu wengine pia. Mungu anasema kwenye Biblia, nitakuinulia taifa nalo litakusaidia. Kwa ndugu zangu, hatuko wenyewe. Mungu atainua watu. Mambo mnaona yanaendelea duniani, CNN sijui vipi, hao ni watu Mungu anawatumia katika njia zake kuweza pia kuonyesha dunia, kuonyesha kwamba hatuko sisi wenyewe. Ndugu zangu, na sisi bila Mungu hatuwezi, na tunahitaji pia mtu yeyote ambaye ni mtetea haki, haijalishi hata kama anatoka nje ya Tanzania, sisi na yeye tuko pamoja. Kwa ndugu zangu, mimi nawashukuru sana.
Tuna kila aina ya madini, eh? Tuna vitu vingi, mbuga za wanyama na vitu vingi vya kutuingizia vipato. Lakini sasa umkute Mtanzania akiwa anafanya shughuli zake, bado hii serikali inaingiza pua yake kuchukua kodi ya huyu mtu, bado rushwa haijachukua, eh? Mtanzania maskini kila Mtanzania atapofanya shughuli yake ya kumuingizia kipato, lakini hii serikali lazima iingize pua yake kuchukua kodi ya huyu mtu, bado itachukua rushwa, itachukua na nani na kodi. Hawana huruma kabisa. Mimi nikianza kufikiria hivyo vyanzo vya vipato tunavyoingiza ni fedha nyingi sana, yaani ni fedha nyingi sana ambazo ukipata wawajibikaji wazuri, tukiwa na viongozi wawajibikaji wazuri, hizo hela zinaweza zikatosha kunanii kwenye bajeti yetu ya taifa.
Lakini bado kila siku wanaenda kukopa, hawakomi, na bado wanakopa matilioni ya fedha kutoka huko nje. Mimi najiuliza, hizo hela tunazokusanya kwenye vyanzo vyetu vya mapato wanazifanyia nini? Huwa wanazipeleka wapi? Na bado wanachukua kodi zetu, bado tuna vyanzo vya vipato, bado watu wanakopa. Haya, tumeacha bado wanazibangaza mali zetu, wanazibangaza, anasema Polepole, bado wanatuua, bado ukisimama ukiongea ukweli wanatuteka. Hii nchi ni nchi gani jamani? Wewe ambaye bado unawaza kutoka, tafakari. Hii nchi sasa hivi inaendeshwa kiholelaholela, wizi, ufisadi, rushwa, kuteka, kuuana, kuto kujiwajibisha kwa viongozi wetu vilaza, ndio sifa kuu sasa hivi ya Tanzania. Ndio sifa kuu ya Tanzania. Sasa hivi polisi hawakamati waizi. Sasa hivi polisi wanawakamata watu ambao wanatetea haki. Tunaelekea wapi? Huoni sababu ya kutoka? Angalia watu wanaokamatwa sasa hivi sio wezi. Wakina Polepole wamefanya nini? Wameiba mali ya nani? Kusema ukweli sasa hivi unakamatwa. Sasa hii nchi tunaelekea wapi? Wewe mtu ambaye bado unajifikiria kutoka. Wanaokamatwa ni watu Nifa pale amefanya nini? Wanawacha majambazi wanaoiba mali za watu, wanajiacha wenyewe wanafujisha mali zetu, wanawakamata watu ambao wanatetea haki. Hatuna uhuru, wamemfungia. Yani sasa hivi ukisimama ukiongelea haki au hizo mali ambazo wanafujisha, wewe ndo unakosa. Wamemfungia kosa, wamemfungia kanisa Gwajima. Amefanya nini? Kwa sababu amekemea utekaji na kuuawa kwa watu. Anaonekana ni mkosaji. Hii nchi tunaelekea wapi? Mimi nadili na wale watu ambao akili zao haziko sawa kichwani, ndo ninaodili nao. Usipotoka hii nchi itaelekea wapi? Nchi haidili na watu waizi, majambazi sugu, wanadili na watu wanaotetea haki. Tunaelekea wapi? Viongozi wetu ni vilaza, vilaza, vilaza. Tunahitaji kutafuta viongozi ambao watawajibika vizuri, watasimamia rasilimali zetu vizuri, sio hawa wauaji na watekaji wanafujisha mali zetu, bado wanatuua, bado wanatuteka. What kind of this nchi? Kuda dadadeki. Yaani hamna kitu ambacho kinauma mtu anakula mali zako, anakuonea, alafu bado anakuua, bado anakuteka. Tunaelekea wapi wapendwa, mliobaki, mnyie mnaowaza, mnaojishauri kutoka tarehe 9? Jamani, oya, tutoke, tutoke wapendwa, tuikomboe hii nchi. Inaelekea wapi? Majambazi wanatuibia kila siku, hamuoni kitu ambacho wanashughulikia? Au nyie mnaona polisi wanakamata sasa hivi waizi? Si wanawakamata watu ambao wana kama sisi. Ukisimama ukiongelea haki unakamatwa, ukisimama ukitakia utekaji unakamatwa, ukisimama ukiongelea mambo kama anaongelea aliyokuwa anaongelea hapo babu anatufungua akili unakamatwa, unaonekana wewe ni unachochea vurugu. Like serious? Hii nchi tunaelekea wapi? Nchi hadi nchi za wafalme zina uafadhali kuliko hii nchi yetu. Jamani, kusema kweli, nchi yetu ilikuwa tumepata uhuru kutoka kwa wakoloni, lakini tunahitaji ukombozi tena kutoka kwa hao wauaji wa wakoloni weusi. Lazima tuikomboe nchi yetu, lazima tusimame tukemee hivi vitu. Tunaelekea wapi? Mbona kama tunaongozwa na shetani, tuko kuzimu ni nini? Nchi haiwezi kaendeshwa hivi. Nchi imejaa uozo, nchi imejaa ukatili. Hatuwezi kuacha mambo haya yakaendelea katika nchi yetu. Lazima tusimame, tupiganie, tuikomboe nchi yetu kutoka kwa hawa wakoloni weusi na mashetani wanaojiita ni miungu watu. Hatuwezi. Lazima tudhihirishe kwamba yupo Mungu anayestahili kuogopwa. Yuko Mungu ambaye anasimamia haki na anasimama upande wa haki. Lazima tusimame, lazima tuikomboe nchi yetu. Haiwezekani. Tumevumilia, tumetosheka, tumewavumilia, mmekula mali zetu, tupo tu kimya. Lakini kwa nini tena mnatuteka, mnatuua? Why? Mnakula vitu zetu, tumenyamaza kimya. Haya, bado mnatuua, mnatuteka. Mnataka nini katika hii nchi nyie watu kama sio mashetani? Na hii saidi shetani ana unafuu kuliko nyie watu. Mmezidi. Nyie ni mnafanya vitu vya ushetani Promax. No. Mmezidi jamani. Hata shetani ana unafuu, hapana. Haiwezekani. Lazima tusimame, tuipiganie nchi yetu, tuikomboe nchi yetu jamani. Damu zilizomwagika lazima tuzisafishe tarehe 9 Disemba. Jamani, tutoke. Alafu kuna kingine, Kuna kingine jambo la muhimu sana. Kuna mtu aliongea live usiku jana, nilinoti. Jamani wapendwa, sasa hivi nunueni mabegi, nunua begi, andaa kujiandaa, nunua begi kwa ajili ya kuweka maji, unanunua biskuti, glucose, bila kusahau glucose kwa sababu itakusaidia nini, nguvu, kwa ajili ya nguvu hiyo siku ya tarehe 9 Disemba. Mabango jamani, tumeanza kupiga kelele toka wapi? Huko nyuma huko, mabango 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 jamani, ya muhimu, ya muhimu mabango jamani, tumechoka. Rasilimali zetu wanazifuja wanavyotaka, wanatumia wanavyotaka kwenye mambo yao ya uasherati na ushirikina huko, alafu bado hawachoki, wanatuua jamani. Inauma wapendwa, ukianza kutafakari inauma. Wanataka nini zaidi? Waseme wanataka nini haswa? Mali wanachukua, wanatumia wanavyotaka, na bado wanachukua kodi zetu. Wewe katika hii Tanzania unafaidika na nini? Labda niwaulize nyinyi ambao mnanisikiliza, katika hii Tanzania nyinyi hivi na vyanzo vyetu vya vipato unafaidika nini wewe? Labda unachofaidika wewe Mtanzania, na bado ukifungua biashara yako unasema tufanye kazi, tunalalamika tufanye kazi, tunafanya kazi, bado mnataka tena kodi na rushwa kumanyoko. Nyie mnataka nini? Bado mnatuona kututeka, mnataka nini zaidi? Tukiongea tukisimama basi kuleni hizo mali, lakini hatutaki kutekwa na kuuawa. Bado mnatukamata sisi ni wahalifu, ni wahaini. What kind of this nonsense? Jamani, tusimame, tusimame kwa ujasiri, tusimame kwa umoja wetu na kwa mshikamano, tuwe na sauti moja.